Karibu mpenzi mtazamaji wa Alhabib Musab. Jambo adhimu na la muhimu zaidi ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili upate yote yaliyo ndani ya chaneli hii. Karibu katika kipengele cha pili ndani ya simulizi ya mapenzi ya mama itakao kufunza mambo mbalimbali. Kama ndio kwanza unaanza simulizi hii, basi ili uweze kuelewa ni kipi kinaendelea, tazama kipengele cha kwanza cha simulizi hii. Uko nami Fety_Mooh mwanzo mpaka mwisho, na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la Fety_Mooh. Turudi nyuma kidogo. Wakati ulipofika, mama yule alimpeleka mwanae shuleni na kwa kumwonyesha mapenzi ya dhati akawa anampeleka asubuhi na kumfuata muda wa kutoka kila siku. Alipofika hatua ya sekondari ya elimu, yule mama hakuchoka kufanya utaratibu huo, na hatimaye siku ambayo tabia ile iliuliwa na mwanae mwenyewe. "Marafiki zangu wananicheka kila siku, nanipeleka shule na kunirudisha. Mama mwenyewe chongo tu, sitaki nipeleke tena shule, mimi sio mtoto tena," alisema kijana yule kumwambia mama yake. Haikuwa ishu kubwa kwa mama yule, kwa sababu maisha yake yote alikuwa akihitaji kuona mwanaye akiwa na furaha, na hakuacha jambo dogo kama hilo limuudhi mwanaye. Hivyo yule mama alisitisha tabia ile ili marafiki zake wasimcheke tena pindi atakapokuwa shuleni. Juhudi zake ziliendelea kudumu daima katika maisha yake, na hatima yake akafanikiwa kumsomesha mwanaye mpaka elimu ya chuo kikuu. Dhiki, mateso, maumivu, majonzi na manyanyaso hayakumwacha mama yule kila siku katika maisha yake, na hakurudi nyuma kwa sababu alijua mchumia juani hulia kivulini. Japo mwanaye hakujali kila ambacho kinamtokea mama yake, lakini yule mama hakuzingatia hilo pia. Alipohitimu elimu yake, kwa bahati nzuri alifanikiwa kupata ajira nje ya mji ule, na kwa kuwa mama yake hakuwahi kuwa na kinyongo naye, basi mara moja tu aliweza kufanikiwa kupata mshahara wa kutosheleza mahitaji yake yule kijana. Kero iliyojaa kwenye moyo wa yule kijana juu ya mama yake ilimfanya yule kijana aondoke nje ya mji bila kumwaga mama yake. Aliondoka na rafiki zake na kumwacha mama yake bila kumpa taarifa wala kumwelezea juu ya mafanikio yake. Yule mama siku ambayo mwanaye aliondoka ilipofika usiku, alijawa na hofu kubwa sana juu ya mwanaye kwa sababu haikuwa kawaida yake kutorudi nyumbani. Mama yule ilibidi aende chuoni alikokuwa anasomea mwanaye kumwangalia. Punde tu alipofika, baada ya wanafunzi kumuona, walimcheka sana na kuanza kumkebei yule mama na kumsontea kidole kutokana na jicho lake kuwa bovu. Hakujali hilo pia, alienda ofisini na kuulizia kuhusiana na mwanaye. Walimu alimweleza kila kitu juu ya mafanikio ya mwanaye. Machozi yalimtiririka yule mama, uchungu ulimzidi kushindilia konde la moyo wake. Alitoka nje ya ofisi na kukaa chini kwa maumivu makali moyoni. Mwalimu tukio lile lilimgusa sana na akamuinua yule mama kisha akamweka kwenye kiti na kumnyamazisha. "Pole sana mama, mbona unalia hivi kwa uchungu?" Mwalimu alimuuliza. "Na furaha sana mwalimu, mwanangu kafanikisha ndoto zake," alisema yule mama hali ya kuwa analia. "Lakini kwa nini asikwambie haya, kakuacha mpaka umekuja hapa?" aliuliza yule mwalimu. Hakukuwa na jibu kwenye kinywa cha yule mama juu ya swali hili. Basi aliinuka taratibu kisha akaanza kuondoka. "Asante mwalimu," na kuondoka zake. Miaka ilikatika, hakukuwa na mawasiliano yoyote kati ya mama na mwanaye, wala haikutumwa hata senti kwa mama. Hivyo maisha yake hayakuwa mazuri kamwe, lakini aliendelea kupambana na maisha yake. Akiwa katika shughuli zake yule mama, ghafla kilikuja kipande cha gazeti kilichopeperushwa na upepo mpaka karibu yake pale, naye hakusita kukiokota kisha kujua kitu kilichomo ndani ya gazeti lile. Picha ya juu kubwa na yenye maandishi makubwa yaliyokuwa yamejawa na sifa ilikuwa ni picha ya mwanaye, ikiwa na maandishi yanayoelezea juu ya kuteuliwa kuwa kiongozi mkubwa ndani ya serikali ya Ufilipino. Mama roho ilimdunda kwa kishindo na akakaa chini akaanza kuhema kama mgonjwa wa presha iliyoshuka. Kwa mbali akiwa katika mshtuko alisikia hatua zikisogea karibu yake. Alipogeuka yule mama alikutana na rafiki wa mwanaye wa muda mrefu sana, na machozi ya furaha yakaanza kumtoka hapo hapo. Yule rafiki wa mwanaye akamwinua kisha akasogea naye pembeni kidogo ya barabara, kisha akawa anamnyamazisha huku akimfariji. Yule mama alihisi kama kumuona mwanaye kwa muda mfupi sana, lakini hakuwa mwanaye, naye alizidi kufurahi kwa sababu alijua kutakuwa na namna tu yule katumwa na mwanaye kwake. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa vile alivyodhani kabisa, isipokuwa yule kijana alikuja kuwaona wazazi wake, na ndipo akaamua aje kumuona mama wa rafiki yake. Rafiki wa mwanaye kila alipomtazama mama wa mwenzie, roho ilizidi kumuuma na mpaka chozi lilimdondoka. Akashindwa kuvumilia na kumkumbatia kwa uchungu yule mama. "Unalia nini mwanangu?" Yule mama alimuuliza huku akimfuta machozi. Ikabidi yule kijana amwelezee kuhusiana na kufanikiwa kwa mwanaye na maisha mazuri alionayo hivi sasa. Kisha akampa habari kuwa mwanaye kashaoa na ana watoto watatu na mama yule ana wajukuu. Hii habari njema sana kwa yule mama kiasi kwamba alihitaji akamuone mkwe wake na wajukuu zake. Kwa huruma yule kijana ikabidi asafiri naye baada ya kumaliza majukumu ya nyumbani kwao, kisha akampeleka moja kwa moja mpaka kwa mwanaye.
Lakini hakuingia ndani yule kijana, alimwacha yule mama aingie mwenyewe. Akagonga kengele. Mlinzi akatoka ghafla, akamwona kizee yuko mlangoni, maskini akiwa na begi la nguo. Wewe kizee, unataka nini hapa? Yule mama akamjibu, mimi ni mama wa bosi wako. Hakuhitaji kubisha yule mlinzi kwa sababu sura ya yule mama ilifanana kabisa na bosi wake. Hivyo ikabidi apige simu ndani kwa bosi wake. Yes, niambie. Mlinzi akamwambia, kuna mgeni wako anahitaji kuonana na wewe mkuu. Ni nani? Amejitambulisha kama mama yako mkuu. Mama? Akashtuka mtoto wa yule mama. Niite Fety_Mooh. Ili kujua kinachoenda kuendelea zaidi, usikose kubonyeza alama ya kengele ili kusubscribe chaneli yetu.